Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu yetu ameuliza, kaifa, vipi utamnusuru Allah? Na Allah ameahidi ukimnusuru atakunusuru. Sasa kama vile anapata kuumiza, Allah mimi naweza kumnusuru, nimnusuru Allah vipi? Lugha inaonyesha hivyo uzito wake. Allah mmiliki wa mbingu na ardhi, mimi ni mnusuru. Kumnusuru Allah anachokusudia kutwambia ni kunusuru dini yake, kunusuru ujumbe aliyouleta uufanye uwe juu, kalimatu la ilaha illa Allah, uwe utainusuru ionekane kweli, ionekane kwa matendo yako kwanza, halafu ionekane unailingania. Ukifanya hivyo, basi Allah naye atakunusuru. Unaionyesha kwa matendo la ilaha illa Allah kwamba hapana anayestahili kutumikiwa ila Allah. Unaonekana kweli we ni mtumishi wa Allah kimatendo, na hiyo ni dawa kimya kimya. Vile unavyoonekana wewe ulivyo, manake unainusuru dini ya Allah kwa matendo yako. Halafu panapowajibika sasa useme kitu kitakachoonyesha dini ndivyo inavyotaka, Allah hapo anakusifu, anasema hivi, audhu billahi minash shaitani rajim, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Kwa hiyo nani atakayekuwa ameongea maneno mazuri kumshinda aliyewaita watu kwa Allah? Hapo umeinusuru dini ya Allah, manake umemnusuru Allah. Ukifanya hivyo, Allah atakunusuru. Panapohitajika kuzungumza kauli njema katika kuinusuru dini ya Allah, ukafanya hivyo. Na kuzungumza kauli njema ni kuizungumza kwa namna inayostahiki, sio kwamba kauli njema basi midamu ni njema unasema hii ni wema tu, hata kama wewe unaudhika udhika, shauri yako. Yaani unataka kuzungumza kauli njema lakini kwa kutukana watu, hakuna hivyo. Sharti uzungumze maneno ya sawasawa wakati unaofaa, mahali panapofaa. Ukifanya hivyo, Allah ameahidi kukunusuru. Anasema hivi, anasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha, enyi mlioamini mcheni Allah, manake fuateni amri, acheni makatazo. Fuateni, acheni amri, fuateni amri, acheni makatazo. Ni kwanza ni utekelezaji wako, si ndio? Inakuja ya pili sasa, waqulu qawlan sadida, na muwe mnaongea maneno sadid. Sadid ni yaliyonyooka, yanayostahiki, yanayokwenda na wakati huo. Pale unaposema ndicho ulichokisema kiwe kitatengeneza. Ukizungumza hivyo na we umenyooka, mcha Mungu kweli, umetekeleza, halafu unatekeleza kwa maneno, sasa unaamrisha hivyo, majibu ya nusra yanakuja, yuslih lakum a'malakum, Allah atatengeneza mambo yenu, mambo yenu yatakuwa mazuri tu lazima. Halafu mbele huko, wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Ili atatengeneza mambo yenu, manake tayari ni nusra duniani, wote mtakuwa mko vizuri tu, hakuna shida tena, na mbele mmekwisha samehewa madhambi yenu, muende vizuri akhera. Kwa hiyo kumnusuru Allah ni kunusuru dini ya Allah, uhakikishe kalima ya Allah iko juu, iko juu kwa mtekelezaji wako na kwa maelezo yako. Hivi ndivyo tunavyotakiwa tuwe. Wallahu a'lam.